Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa kufika kwenye mfululizo wa masomo haya. Siku yetu ya ngapi leo? Ya tatu. Siku ya tatu. Na tumepata nafasi nzuri ili tuweze kumaliza pia mapema. Basi tukaombe. Baba yetu, Mungu wetu, nakushukuru kwa kutupa nafasi ya kuja pamoja, sio ili kusikia kutoka kwa mtu yeyote, lakini tusikie kutoka kwako, kwa Roho wako Mtakatifu akaaye ndani yetu na katikati yetu. Tunakusihi utupe macho ya kuona na masikio ya kusikia na mioyo mepesi ya kuyaelewa na kuyapokea yote ulionayo kwa ajili yetu, katika jina lake Mwokozi Yesu. Amen. Sina muda wa kurudi tulikotoka. Mambo ya kuzungumza ni mengi sana, na leo ni siku ya tatu tu, tumebakiwa na siku 4. Lakini ndio maana tuna rekodi ili upate nafasi ya kupitia tena na tena na tena na kuyaelewa mambo haya. Yana umuhimu mkubwa sana katika ukuaji wetu wa kiroho, katika kuishi maisha ya ushindi, katika kumzalia Mungu matunda, katika maisha na utumishi wetu kwa ujumla wake. Tunazungumza habari ya utakatifu, somo muhimu sana la msingi katika semina hii ya Pasaka. Na katika somo hili tunajifunza ukweli huu mkubwa kwamba tumeitwa kuushiriki utakatifu wa Mungu. Tunaushiriki utakatifu wake kwa sababu hatutengenezi wa kwetu, ni ule wa kwake anatupa, na hiyo inakuwa kuwa nao huu unakuwa ni sifa mama ya kuwa naye milele mbinguni. Tunaushiriki, tumeitwa kushiriki utakatifu wa Mungu kama sifa mama ya kuwa naye mbinguni. Maandiko yametuambia kwa lugha iliyo wazi, na tunahitaji kuwa na kutega masikio vizuri na kusikia, kwa sababu unajua hakuna uamuzi mzito mkubwa kama wa kwenda mbinguni. Huo ndio uamuzi mkubwa kuliko yote. Yesu aliposema jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, alitaka kutuonesha kwamba maamuzi ya kufika mbinguni yanahitaji kina cha maamuzi sawa sawa. Watu wengine huwa wanakutana na options nyingine, alafu wanachagua hizo options. Yaani anakutana na jaribu lililomchagua ama kumtii Mungu au kukubaliana na jaribu lake. Alafu kwa jinsi kina chake cha maamuzi ya mbinguni kilivyo chembamba, kilivyo kifupi, anachagua upande wa pili. Lakini nakutia moyo, azimio la kwenda mbinguni lisizuiliwe na kitu chochote kile. Yaani hata kama ni kuachwa na mume au mke, ni kuachwa na kufukuzwa kwenye familia, ni kufukuzwa kazi, ni chochote, hata kuuawa. Yesu ni wa thamani kiasi ambacho chochote hakipaswi kisimama kikawa na thamani zaidi kuliko yeye. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Alisema ampendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili. Na kwa sababu hiyo somo hili kumbe ni muhimu sana kama tulivyopata nafasi ya kuliangalia. Jana tulikuwa tunatafakari utakatifu ni nini, lakini leo tunaunga pale tulipoishia. Somo letu au subtopic yetu tunaiita nafasi ya dhabihu ya Kristo katika utakatifu wa muamini. Nafasi ya dhabihu ya Kristo katika utakatifu wa muamini. Kusema ukweli, unajua kitu tunachojifunza ni misingi ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni yale mambo yanayompa mtu kuwa mtakatifu. Mara nyingi watu wengi wanapojifunza utakatifu huanzia kwenye matendo. Acha hili, acha lile. Hii ni misingi ambayo ukiielewa, ukiipokea, kuna nguvu ya kiungu, kuna neema ya Mungu ya kukuwezesha kuishi hayo maisha. Yaani kwa kufahamu haya maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kutafakari habari ya nafasi ya dhabihu ya Kristo katika utakatifu wa muamini, jambo la kwanza kabisa ambalo tumelizungumza lakini tutalizungumza tena kwa mkazo wa tofauti ni hili kwamba dhambi haiondolewi na kitu chochote isipokuwa damu ya asiye na hatia kwa ajili ya mwenye hatia. Na tunaposema dhambi, tuna maana ya dhambi hasa kutolewa kwenye dhamiri ya mtu, kwenye record za Mungu, lakini pia na uwezo wa kuishinda hiyo dhambi. Dhambi haiondolewi na kitu chochote isipokuwa damu ya asiye na hatia kwa ajili ya nani? Mwenye hatia. Unapoangalia Waebrania sura ya 9 na mstari wa 22, ambayo inarejea ukweli huo kama ulivyo kwenye Agano la Kale, unaona jinsi ulivyo mkuu sana ukweli huo. Anatuambia mwandishi wa kitabu cha Waebrania, ambayo naamini ni Paulo, anasema katika sura ya 9 mstari wa 22, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu. Hiyo ni Waebrania 9 mstari wa ngapi? 22. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Hakuna ondoleo la dhambi. Hakuna kitu kinachoitwa mtu aliyemkosea Mungu kuwa atapatana na Mungu kwa jinsi yoyote ile isipokuwa damu ya asiye na hatia imemwagwa kwa ajili yake yeye aliye na hatia. Ndio maana tunasema a bloodless religion is a lifeless religion. Dini isiyoamini katika dhabihu ya damu kwa ajili ya asiye na hatia ni dini mfu. Mfumo wowote ule duniani unaoamini katika kitu kingine chochote kwamba kinaweza kuwa badala ya dhambi zake ni mfu. Na watu wana fikra mbalimbali. Wengine wanasema ukijitahidi kutenda matendo mema mengi sana, siku ya hukumu Mungu ataangalia kwenye mizani yapi mengi. Kama mema ndio mengi basi utaenda mbinguni, kama machache na mengi ni mabaya basi utaenda motoni. Ndugu zangu, hata kama ungeweza kutenda dhambi moja, huwa haiwezekani. Huwa hakuna mtu kuwa na dhambi moja tu. Lakini kama ingewezekana kutenda dhambi moja tu na kila kitu kile kikawa sawa, hiyo moja tu ingekupeleka jehanamu ya moto. Maana Adamu alitenda dhambi ngapi mpaka akafa? Ngapi? Alitenda moja tu, alikufa. Moja tu, alikula mti uliokatazwa akafa. Kuna watu wanasema dhambi hasa bwana ni kuua watu, lakini vitu vingine hivi hii kawaida. Wengine wanasema uzinzi ndio kitu kibaya kabisa. Wengine wanasema ujambazi wa silaha. Dhambi ni nini? Ni uasi. Haijalishi unachokiasi ni nini. Lucifer alizini kule mbinguni, aliua mtu kule mbinguni, aliasi tu dhidi ya mamlaka ya Mungu, basi akawa hivi alivyo sasa, na hali yake ikabadilika kabisa, akawa na nature ya uuaji na uongo na wivi na kila kitu. Na yeye kwa kuwa hana dhabihu hawezi kuokolewa. Niliona kwenye grupu moja mtu mmoja anaandika pale, kwa nini Mungu mpaka sasa, yani anamlaumu Mungu kwenye ile grupu, kwa nini Mungu hajamsamehe shetani mpaka leo? Eti shetani anaweza kusamehewa? Anaweza kuokoka? Unajua kwa nini? Kwa sababu Yesu hakuchukua asili ya malaika, alichukua asili ya mzao wa Ibrahim, maandiko yanasema. Kwa hiyo aweza kuwaokoa hawa wenye mwili na nyama kama alivyofanyika mwili na nyama na yeye. Lakini hakuchukua asili ya malaika, kwa hiyo malaika hawana ukombozi. They are doomed forever. Damu, ndugu zangu, ndio ifanyayo upatanisho kwa ajili ya nafsi, kwa ajili ya nafsi na roho ya mkosaji, kati ya nafsi ya mtu na Mungu, kati ya nafsi ya mtu na Mungu vilivyogombana au waliogombana, ni damu pekee. Ile damu ndio inayofanya upatanisho. Walawi 17:11. Mambo ya Walawi 17:11, Mungu anatuambia ni kwa sababu gani dhabihu zilikuwa zinatolewa za wanyama. Sababu ni kwamba damu ndiyo uhai. Walawi 17:11 anatuambia hivi. Walawi 17:11, kwa kuwa uhai wa mwili u katika damu, katika hiyo damu.
Nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Damu unaiona hivi kwa macho, lakini inamfikia mtu wa ndani asiyeonekana, ikafanya upatanisho. Na sasa utaona kwamba wale wa Agano la Kale walifanyiwa upatanisho ambao una kikomo, limited atonement, upatanisho ambao haukukamilika na Mungu. Na damu ile ilikuwa ni mfano wa damu kamilifu ijayo ya nani? Ya Kristo, ile damu ya wanyama. Lakini tuendelee kuestablish ukweli huu kwamba pasipo damu haiwezekani kufanya upatanisho. Kwenye Agano Jipya sasa tuna mwana kondoo aliye mkamilifu zaidi, ambaye kwa kweli maandiko yanasema alichinjwa tangu kabla ya kuwekwa misingi ulimwengu. Katika mpango wa Mungu ilikwisha kuwa decreed, ilikwisha agizwa na uungu kwamba familia ya Mungu itakayoumbwa baadaye itakuwa ni ya waliokombolewa, na watakombolewa na damu ya Yesu. Angalia wazo hili la mwenye hatia anapokea rehema kutokana na kifo cha asiye na hatia, kama anavyosema Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 18. Hapa tunajifunza ukweli huu tena. Damu hufanya upatanisho kwa sababu asiye na hatia ametoa uhai wake mahali pa mwenye hatia. Kwa lugha nyingine, anakuwa amechukua hukumu ya mwenye hatia, na hivyo haki ya Mungu inakuwa imetimizwa. Wazo nataka uliweke hapo ulielewe vizuri ni hili kwamba palipo na kosa panadai nini? Hukumu. Panadai hasira ya Mungu, panadai mauti itokee. Sasa ili hasira ya Mungu ishibe, nisikilize vizuri, ili haki ya Mungu itimizwe, ile justice ya Mungu itimizwe, lazima moja kati ya mawili yafanyike. Ama mwenye kukosa aangamie milele, afe milele, kufa maana kutengwa na Mungu milele, jehanamu, au apatikane mwingine asiye na hatia, yeye achukue hukumu yake. There's no any other way. Vizuri sana kuelewa hili. Na ndio maana hata washuhudiaji tunapaswa kuelewa. Maana okoka, okoka. Kuokoka nini? Kuacha dhambi. No, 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 kuacha dhambi ni matokeo. Tuko pamoja? Huyu mtu, maana wengine unasikia acha sigara uokoke. Yaani unamconfuse mtu mwenye akili atakwambia okay, kwa hiyo nikiacha nimeokoka sasa. Acha pombe uokoke. Kwa hiyo nikiacha pombe nimeokoka. Okay, ambao hawanywi pombe wameshaokoka? Hebu niambie, wameokoka? Hata kama angeweza kuacha kila tendo baya, najua hawezi kwa sababu ni mtumwa wa dhambi. Kibiblia maandiko yanasema ataacha hili na lile. Hata wale wanaoonekana ni wa kidini sana, wanafuata the fanatics wa imani zao, wataacha kile na kile na kile, lakini unakuta ni watumwa wa hiki na hiki na hiki, kwa sababu dhambi ni mtumwa, inamtawala. Lakini hata kama ingewezekana akaacha kila kitu, bado asingekuwa ameokoka, maana ana hali ya anguko tayari. Wapi? Rohoni mwake. Kuokoka sio kuacha dhambi. Kuokoka ni kuzaliwa, alafu kuacha dhambi kunakuwa matokeo. Sasa usijue akachukua hilo moja, maana kuna watu wengine wanakata kile kipande, kuokoka si kuacha dhambi, basi anakisambaza. Mchungaji amesema kuokoka si kuacha dhambi. Anachukua maneno out of context. Nasema kuacha dhambi ni lazima, lakini ni nini hiyo? Ni matokeo. Ni matokeo ya kuokoka. Lakini huko kuokoka kunatokana na nini? Mtu atolewe dhambi zake kunatokana na asiye na hatia kuassume, kuchukua nafasi ya mwenye hatia, alafu akapokea hukumu kabisa kamilifu ambayo vipimo vya Mungu vinaridhika kwamba huyu amelipa deni zake. Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18 kwa habari ya Yesu.
Unajua vitu vingine kwenye akili zetu za nyama na damu hatuelewi inakuwaje, lakini yeye Mungu anaelewa. Upande wa Mungu ni hauna shida, na unachohitaji wewe ni nini? Ni Mungu aelewe, si ndio? Mungu akubali dhambi zimelipwa. Watakatifu, ukielewa vizuri mambo haya, misingi hii ya utakatifu hii inakupa mahali, inakuweka mahali pa amani kubwa sana na Mungu. Kama tutakavyojifunza baadaye, inakuweka mahali pa kuchukia sana dhambi, kwa sababu unajua gharama iliyotumika kukuondolea dhambi zako. Anasema kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio nini? Haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa. Yatafakari kwa kina maneno haya, usiyasome tu haraka haraka. Aliteswa mara moja kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini kanisa? Za nani? Zangu mimi. Zile dhambi unazozijua na hata usizozijua zilimuua Yesu. Kwa maneno rahisi, ni mimi na wewe tulimuua Yesu. Unanielewa? Halo? Na ndio maana nimekwambia ukitafakari sawa sawa utaona jinsi ambavyo dhambi sio kitu cha kucheza nacho. Kama ni kitu ambacho gharama yake, gharama ya kuondoka, kuokoka kwake ni uhai wa Mungu. Kama ilibidi Mungu ashuke kuja duniani kuwa mtu ili afe mahali pangu ndio dhambi zangu ziondolewe, dhambi sio kitu cha kucheza nacho. Lakini haki ya Mungu pia ni kitu cha kutetemesha. Unajua wewe fikiri. Unajua sisi wanadamu kwa jinsi tunavyoelewa, yani ingekuwa wewe kwa mfano na mimi ndiye Mungu, tungesema tu okay, basi naamua kukusamehe, ingia tu mbinguni, si ndio? Yaani kuliko mwana wangu mimi mwenyewe afe aje kabisa, hiyo gharama kubwa hiyo, aache utukufu wake aje katikati yenu ninyi, alafu ninyi mmtemee mate, mumpige ngumi, mumsulubishe, alafu eti na mimi nichukue dhambi zake. Unajua kama tutakavyojifunza leo, mateso makubwa zaidi ya Yesu ni zaidi ya yale tunayoyaona, ni zaidi ya ile picha ya kupigwa mijeledi, kusulubiwa hana nguo. Ni mateso makubwa zaidi, ni ya rohoni. Alionja mauti kwa ajili ya kila mmoja wetu. Tungesema yani mwanangu afanye hayo, basi nimegairi tu naacha, ama na kurudisha na kutakasa kwa namna nyingine yoyote uingie mbinguni, au nafutilia mbali, poteeni wote, nitaumba wengine. Ndivyo wanadamu tungesema. Lakini alilipa hiyo gharama. It's too much. Mwenye haki kwa ajili ya wasio haki. Sasa tukiwa na wazo hili, twende kwa Waisraeli tuone jinsi ambavyo jambo hili ni kubwa. Na namuomba Mungu, nimemuomba Mungu macho ya moyo wako yaone, yaelewe. Swala la dhabihu linaonekana tangu pale Eden. Unakumbuka mtu wa kwanza kuchinja alikuwa ni Mungu mwenyewe, sio? Ya, baada ya Adamu kutenda dhambi alafu akajifunika na majani yale, Mungu alipokuja alimchinja mnyama akamfunika ngozi. Kitendo cha kinabii cha kusema kwamba utakatifu hautatokana na juhudi yako wewe ya kujifunika funika, itatokana na asiye na hatia kufunika utupu wako. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Na ukiangalia Nuhu anapotoa dhabihu utaona kwamba fundisho la dhabihu kumbe lilishakuwepo tangu mwanzo kabisa. Ukija kwa wazee wetu wa imani, Ibrahim, Isaka na Yakobo, utaona walikuwa wakifika mahali, kitu cha kwanza ni kujenga madhabahu, mahali pa kukutana na Mungu, mahali pa kutoa sadaka za kuteketezwa mbele za Bwana. Mambo haya yalikuwa tayari ni kivuli cha Kristo ajaye, lakini tayari kwa kuwa ni muhimu sana yalifanyika tangu Edeni, kwa sababu ilikuwa haiwezekani namna yoyote ile kumkaribia Mungu bila matoleo ya damu, haiwezekani. Hata dhana ya ukuhani ilianza tangu zamani hizo. In fact, zamani zile hata baba wa familia nyumbani alikuwa kwa namna fulani ni kuhani wa familia yake. Hata leo hiyo dhana ipo kwa namna nyingine. Agano la Kale kwa sababu ya dhambi lina mambo makubwa matatu. Unayakumbuka? Tushawahi kuyasema siku moja hapa. Agano la Kale ni jumla ya mambo matatu. Moja, sheria. Sheria ambayo inafunua matakwa ya Mungu kwa watu wale waliopo Lakini pia huku ikizungumza mpango wa Mungu kwa wakati wote wa nyakati zote. Maana sheria hiyo yenyewe ilikuwa inatabiri habari za Kristo ajaye. Sheria ilisema kila kitu. Lakini jambo la pili, dhabihu. Dhabihu, sadaka za aina nyingi zikianza na ile ya dhambi, ya upatanisho. Na jambo la tatu, ukuhani. Na ukuhani hapa unamaanisha mtu wa katikati atakayezitoa hizo dhabihu kwa Mungu kwa niaba ya watu. Mediator, mpatanishi. Kulikuwa haiwezekani mtu tangu Adamu, tangu anguko, ilikuwa haiwezekani mtu kumkaribia Mungu pasipokuwa na mediator, bila kuwa na mtu wa kumpatanisha, mtu wa kati. Na mtu wa kati huyo lazima ateuliwe na Mungu, lazima akaribishwe na Mungu. Sio unajiendea mwenyewe tu. Waebrania sura ya 5 anasema hakuna ajitwaliaye mwenyewe heshima hii ila yule aliyeitwa na Mungu kama Haruni. Tuko pamoja? Ni lazima uteuliwe. Ukishateuliwa, na hiyo ni inafanyika katika sovereignty ya Mungu, katika mamlaka ya kiungu mwenyewe. Mungu aliteua katika makabila 12 ya Israeli, kabila la Lawi liwe kabila la kikuhani. Na katika kabila la Lawi akateua jamaa ya Haruni wawe makuhani. Waisraeli wale akina Kora wakafikiri, hii mnajitukuza juu yetu, unafikiri unakumbuka yale maneno na jinsi walivyoangamia. Ilikuwa ni sura ya 16 kitabu cha Hesabu. Ukienda sura ya 17 utakuta hata baada ya hapo watu walimnungunikia tena Musa na Haruni. Mmeua watumishi wa Bwana. Hii mmeua watu wa Bwana. Kukaanza tena kutokea tauni ikaangamiza watu. Alafu Waisraeli wakamwendea Musa akasema, tutakufa sasa wote. Huyu Mungu mtakatifu sana, tutakwisha wote. Mungu akaleta usuluhisho, akawaambia kila kiongozi wa familia alete fimbo kavu iwekwe mbele ya Bwana, itakayochipuka. Kwani fimbo kavu huwa inachipukaga? Itakayochipuka ndio Bwana amemchagua. Wakaweka fimbo pale, ya Haruni ikachipuka. Mateto yakakoma, wakajua basi Mungu kamchagua nani huyu? Haruni. Mediator. Mambo matatu ndio yanayo constitute Agano Jipya, Agano la Kale. Agano Jipya sio tofauti. Tofauti tu iko hapa kwamba sheria ya Agano Jipya ni superior, ni kuu zaidi. Ukuhani wa Agano Jipya ni bora zaidi. Tuko pamoja? Dhabihu ya Agano Jipya ni bora zaidi, lakini mambo matatu hayo ni lazima. Sasa kwenye Agano la Kale tunataka kuona seriousness ya hili jambo. Israeli pamoja na dhabihu zote walizotoa kulikuwa pamoja ya upatanisho. Israeli walifanyiwa upatanisho kitaifa mara moja kila mwaka, siku iliyokuwa inaitwa Yom Kippur. Wangapi wameshasikia Yom Kippur? Nyosha mkono. Yom Kippur ni siku ya upatanisho ambayo dhabihu ilikuwa inatolewa mara moja na kuhani mkuu, kama tutakavyosoma kwenye Walawi sura ya 16 yote, ikiwa mfano wa dhabihu ya Kristo ambaye atakuja. Dhabihu hiyo iliyokuwa inatolewa mara moja ilifanyika siku ya 10, kwa leo tungeita tarehe ya 10 ya mwezi wa 10, mwezi wa 10 wa Kiebrania, sio Oktoba. Unajua, sijui kama unajua Waebrania walikuwa na miezi yao. Januari wao hawaiti Januari, wanaita Nisan. Wa 10 hawaiti Oktoba, wanaita Tishri. Kwa sasa katika mwezi wa Tishri tarehe 10 ilikuwa ni siku ya kufunga taifa zima. Alafu kuhani mkuu anakuja kufanya upatanisho. Na hii tutapenda tuiangalie na tuone jinsi inavyoakisi kile ambacho kiko kinakuja mbele.
Walawi sura ya 16 mstari wa 23 mpaka 26. Tusome mstari wa kwanza, tusome sura ya 16 yote. Alafu tutakwenda kusoma tena sura ya 23 mstari wa 26 mpaka 32. Kama unaandika, andika Mambo ya Walawi sura ya 16 yote. Alafu andiko la pili Walawi hiyo hiyo sura ya 23 mstari wa 26 mpaka 32. Sura ya 23 mstari wa 26 mpaka 32 na Hesabu 29 mstari wa 7 mpaka wa 11. Hesabu 29 mstari wa 7 mpaka wa 11. Walawi 16 tutasoma Mambo ya Walawi sura ya 16 tusome. Bwana akasema na Musa baada ya kufa kwa hao wana wawili wa Haruni walipokaribia mbele za Bwana wakafa. Na hii ni suggestive, inataka kukuambia ya kwamba Bwana humkaribii hivi hivi. Unajua Israeli walijifunza kwa gharama kubwa sana. Hawa Nadabu na Abihu walikufa walipomkaribia Bwana bila utaratibu. Bwana akamwambia Musa, sema na Haruni ndugu yako kwamba asiingie wakati wowote katika mahali patakatifu ndani ya pazia mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya sanduku, asije akafa, maana mimi nitaonekana katika lile wingu juu ya kile kiti cha rehema. Sasa twende taratibu, twende taratibu, naomba nitazame huko. Hema lile lilikuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kama kitu kirefu hivi kimekatwa katika, sio katikati, mbele kidogo kimekatwa na pazia nene sana. Kwa ni pazia nene sana, nasema kama inchi 4, nene sana. Alafu huku upande mmoja huku kuna meza ambako juu yake kuna mikate ya uonyesho, kuna kinara cha taa. Hapa makuhani, yani watoto wa Haruni, na Haruni mwenyewe hufanya huduma mara kwa mara kila siku, kutoka nje kule mpaka kwenye hema, mpaka kwenye, unaposikia mlango wa hema ya kukutania, ni hema ya kukutania, sio mahali pa, maana yake mahali pa kukusanyika kama tunavyoelewa. Unaposikia kukutana, sio maana yake kama watu kukutana hivi, watu ni watu kukutana na nani? Na Mungu. Ni hema ya kukutana na Mungu. Sio ile hema ilikuwa ndogo sana, sio watu walikuwa hawawezi kuingia humo, wala wasingeruhusiwa watu wengine isipokuwa makuhani peke yao. Unapoingia, makuhani wanaingia kwenye hema ya, kwenye chumba cha kwanza cha ile hema kufanya mambo ya ibada ya kila siku. Lakini huko nyuma ya pazia panaitwa patakatifu pa patakatifu, kulikuwa na sanduku tu la agano. Lile sanduku la agano lilikuwa limefunikwa na ngozi hivi. Ile sanduku, kile kifuniko chake kile ambako kulikuwa kumetengenezwa mfano wa malaika wa makerubi mwenye mabawa akitia kivuli kiti cha rehema. Lakini sio makerubi malaika anayeonekana, ila malaika wa kutengeneza mfano wa malaika. Tuko pamoja? Halo? Na Mungu alipomwambia Musa atengeneze vitu, alimwambia hakikisha umefanya sawa sawa na mfano ulioonyeshwa mlimani. Musa alikwenda mlimani akaonyeshwa. Kwa nini alitakiwa kufanya sawa sawa na mfano huo? Kwa sababu ile hema ilikuwa mfano wa mbinguni hasa. Kilichokuwa duniani kwenye hema kilikuwepo pia wapi? Mbinguni. Sasa kwenye kile kiti, kwenye lile sanduku lile, ile top ndio kiti. Usifikiri kiti ni kiti kama hichi. Kiti cha rehema ni ile top, kile kitu kilichofunika kile kifuniko. Na ndio maana kuna ule mfano wa malaika, kwa sababu mbinguni kuna nini pia? Malaika. Tuko pamoja? Sasa kwenye lile sanduku kulikuwa na vile vibao vya mawe vya amri, vile vibao viwili vya amri 10 ambazo Mungu aliziandika. Kulikuwa na kopo lenye ile mana. Nakumbuka Misri, walikuwa wanatoka Misri, walikuwa wanakula mana, si ndio? Na Mungu alimwamuru Musa achukue sehemu ya hiyo mana itunzwe kwenye kopo kama ukumbusho. Alafu kulikuwa na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka, vitu vitatu tu. Lakini juu yake anaambiwa kuhani mkuu asiingie wakati wowote tu Maana yake kuna siku maalum ataingia. Na nani huyo? Kuhani mkuu, sio makuhani wengine. Kuhani mkuu peke yake. Yeye ataingia siku ya 10 ya mwezi wa 10 wa mwezi wa Kiebrania, Tishri. Naye ataingia akiwa amevaa mavazi. Kila kitu kilikuwa na maana pale. Yale mavazi ya Haruni yote yalikuwa na maana, sio mavazi ya nyumbani. Yaani kuna kuwa na mavazi ya kikuhani na mavazi yake, na utaratibu ulikuwa umewekwa meticulously kama tutakavyoona. Anavaa yale mavazi, alafu tutaona utaratibu jinsi anavyoingia. Kwanza kwa ajili anatoa dhabihu kwa ajili yake mwenyewe kwanza na familia yake. Alafu anatoa dhabihu ya dhambi kwa ajili ya taifa zima la Israeli. Wakati wote huo Israeli wamefunga, wako nje ya marago, hakuna mtu kila mtu yuko serious. Maana yake dhabihu hiyo ikikataliwa, Israeli wamekataliwa. Unanisikia? Very serious. Mara moja, sio kwa uwezi kusema mimi ngoja nikafanya usafi kule kwa sababu tangu mwaka jana. Ukigusa lile sanduku hivi, ile pazia ukifanya hivi, instantly unakufa. Kwa nini? Mungu anasema nitaonekana katika lile wingu juu ya kiti cha rehema. Sasa ukimwona utaishi? Utaishi? Sasa angalia ule utaratibu ulivyokuwa. Haruni, mstari wa 3, ataingia katika patakatifu na vitu hivi: ng'ombe mume mchanga kwa sadaka ya dhambi na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani. Hayo ndiyo mavazi matakatifu, naye ataoga mwili wake majini na kuyavaa. Na nasikitika tu kwamba tumechelewa kupata ile skrini, ningekuletea ile picha uone jinsi inavyokuwa, maana tunazo. Kisha mstari wa 5, atatoa mikononi mwa mkutano wa Waisraeli mbuzi waume wawili kwa sadaka ya dhambi na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa. Na Haruni atamtoa yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake na kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake. Ili kufanya nini? Kanisa niambie, kufanya nini? Maana yake yeye na Mungu wamegombana, hawapatani. Are we together? Maana yake lazima katika mwaka mzima amefanya nini? Amekosa. Kwa hiyo hawana patano na Mungu. Unajua niliwaambieni Mungu husamehe kwa dhabihu, sio maneno. Kwa sababu watu wengi wanasema ngoja nikuongoze sala ya toba, hawajampa mtu injili, hajui nini anasema. We ngoja nikuongoze. Sala haiokoi. Niliwaambieni kama sala ya toba ingekuwa inaokoa, basi kungekuwa kuna Wakristo ambao hawajaokoka. Maana kila kitu wanaenda kanisani na kusema nimekosa mimi, nimekosa sana. Si wanasema? Maneno yale hayana maana yoyote, maana hayatokani na imani katika dhabihu, wala hayatoki kwa maana hasa ya kugeuka. Msiki Haruni anakuja hapa na dhabihu ya kumpatanisha yeye na familia yake, yeye na nyumba yake. Kisha mstari wa 7, atawatoa wale mbuzi wawili na kuwaweka mbele za Bwana mlangoni pa hema ya kukutania. Yaani sio hema ya kusanyiko, hema ya wao kukutana na nani? Na Mungu. Na Haruni atapiga kura juu ya wale mbuzi wawili, mmoja kwa ajili ya Bwana na kura ya pili kwa ajili ya Azazel. Azazel maana yake ni yule atakayeondoka na kupeleka dhambi mbali. Na unaposikia kura, sio kura kama tunavyozoea leo kwamba wangapi wanasema ndio na wangapi wanasema hapana. Ni kura ile ya, ni kama mfano mzuri sana, ni kama timu zinavyopiga kura pale, nani atapeleka goli hili, nani atapeleka goli hili. Tuko pamoja? Unanielewa? Yaani kwa mfano unaweza ukachukua kama shilingi hivi, alafu ukasema nitairusha, alafu kama kitakachoangukia kitakachokuwa juu ni sura ya rais, basi wewe utakuwa hivi.
Na kitaangukia upande huu, wewe utakuwa hivi. Ndio aina ya kura ilikuwa inapigwa hapa. Inaitwa casting lots. Una cast lots, sio kwamba unafanya uchaguzi kama tunavyofanya. Maana yake ni kwamba unatoa nafasi ya Mungu kuamua kati ya kondoo wawili hapa, yupi kwa ajili ya Bwana, maana yake atakayeteketezwa, na yupi kwa ajili ya Azazeli, maana yake atakayepelekwa jangwani. Tuko pamoja? Yaani scapegoat. Mstari wa 9. Na Haruni atamleta yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Bwana na kumtoa awe sadaka ya nini? Ya dhambi. Bali yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Azazeli atawekwa hai mbele za Bwana ili kumfanyia upatanisho, ili kumpeleka jangwani kwa ajili ya Azazeli. Na Haruni atamsogeza ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake, na kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake, naye atamchinja yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake. Kisha atatoa chetezo kilichojaa makaa ya moto yaliyoko katika madhabahu iliyo mbele za Bwana, na kozi mbili za uvumba mzuri uliopondwa sana mkononi mwake, naye atauleta ndani ya pazia. Hapa kuna kitu kikubwa sana pia. Kwanza akishamuua yule, ashamchinja yule ng'ombe, anakuja na kozi mbili za uvumba. Ule uvumba uliandaliwa kwa mujibu wa maelekezo, sio uvumba wowote uende kununua dukani. Ni uvumba uliotengenezwa, mchanganyo uliotengenezwa kwa maelekezo, ukapondwa sana kama mfano wa Yesu alivyofanya nini? Alivyopigwa. Alafu anaingia, atauleta ndani ya pazia. Anapoingia kwenye ule pazia, angalia mstari wa 13. Kisha atatia ule uvumba juu ya moto mbele za Bwana, ili moshi wa ule uvumba ukisitiri kiti cha rehema kilicho juu ya ushuhuda, asije akafanya nini? Akafa. Kwa hiyo ameshapata damu ya ng'ombe, kwa yaani anafanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake kwanza, alafu anachukua chetezo, yani kitu kama kile vijana wa Kimasai wanatembea nacho kwa ajili ya moto. Kule Arusha tunaviona sana, kama kitu kama kopo hivi ambalo lina kama kitu cha kushika, alafu lina makaa. Akiingia tu, akifunua lile pazia, sio kwamba aanze kusema he, kuna nini pale. Asiwe akifanya tu kitu cha namna hiyo, hayupo. Akiingia tu haraka anaweka ule moto kwenye mkaa, alafu na bilo unatoa wingu kubwa la harufu, ili actually maana yake hasa Mungu asimuone nje na Kristo, maana lile wingu linamfunika. Tuko pamoja? Akimuona ni picha ya kumuona akiwa ndani ya nani? Ya Kristo, ndani ya dhabihu, ndani ya Yesu aliyepigwa kwa ajili ya makosa ya watu. Kitu cha ajabu sana. Ye Haruni hakujua mpaka tunapokuja kwenye Agano Jipya ndio tunaelewa, kumbe ilikuwa ule wingu ni kumfunika, ni kufunikwa na Kristo Yesu. Kwa hiyo akiangalia kiti cha rehema sasa hakioni. Hamuoni Mungu, anaona kiti tu ambacho sasa anaenda ananyunyiza damu pale mara saba kama tutakavyoona, anafanya upatanisho. Tuendelee kusoma. Mstari wa 14, kisha atatoa baadhi ya damu ya yule ng'ombe na kuinyunyiza kwa kidole chake juu ya kiti cha rehema upande wa mashariki, na mbele ya kiti cha rehema atainyunyiza hiyo damu kwa kidole chake mara saba. Kisha atamchinja yule mbuzi wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya watu na kuileta damu yake ndani ya pazia. Na kwa damu hiyo atafanya vile vile kama alivyofanya kwa damu ya ng'ombe na kuinyunyiza juu ya kiti cha rehema na mbele ya kiti cha rehema. Naye atafanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu kwa sababu ya mambo machafu ya wana wa Israeli na kwa sababu ya makosa yao, naam, kwa ajili ya dhambi zao zote. Naye atafanya vile vile kwa ajili ya hema ya kukutania ikaayo pamoja nao katikati ya machafu yao. Yaani kitendo cha kwamba ile hema iko katikati ya watu, anapokaa Mungu, uwepo wa Mungu, makosa yanayofanywa yanainajisi ile hema na madhabahu, inatakiwa na yenyewe itakaswe. Hivyo ndivyo Mungu alivyo mtakatifu. Wala hapatakuwa na mtu katika hema ya kukutania, yani hao wanaofanyia upatanisho huko, wakati aingiapo ili kufanya upatanisho katika patakatifu, hata atakapotoka nje, Baada ya kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake na kwa ajili ya mkutano wote wa Israeli. Kisha atatoka na kuiendea madhabahu iliyo mbele za Bwana na kufanya upatanisho kwa ajili yake, yani kwa ajili ya madhabahu yenyewe. Atatoa baadhi ya damu ya yule ng'ombe na ya damu ya yule mbuzi na kuitia juu ya pembe za madhabahu pande zote. Tena atanyunyiza baadhi ya damu juu ya madhabahu kwa kidole chake mara saba na kuitakasa, ili machafu yote ya wana wa Israeli yafanye nini? Maanake yalikuwa kwenye madhabahu yakishtaki. Naye akiisha kufanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu na hema ya kukutania na madhabahu, atamleta yule mbuzi aliye hai. Yule mbuzi wa nani? Azazel. Na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli. Yaani anaungama uongo wao, wezi wao, manunguniko yao, kila kitu chao na makosa yao, naam dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa cha yule mbuzi. Yaani anaweka dhambi juu ya nani? Juu ya mbuzi. Kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari. Kuna mtu anayeandaliwa, mchukue mbuzi huyu mpeleke jangwani, mahali pasipo na watu. Na Haruni ataingia katika hema ya kukutania, naye atavua mavazi yake ya kitani aliyoyavaa alipoingia katika patakatifu, atayaacha humo. Naye ataosha mwili wake kwa maji mahali patakatifu, na kuvaa nguo zake na kutoka na kusongeza sadaka ya kuteketezwa yake mwenyewe na sadaka ya kuteketezwa ya watu. Naye atafanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake na kwa ajili ya watu. Na mafuta ya sadaka ya dhambi atayateketeza juu ya madhabahu. Na yule mtu amwachaye mbuzi wa Azazeli aende zake, ataosha nguo zake na kuosha mwili wake kwa maji, na baadaye ataingia katika marago. Imagine, yeye amempeleka mbuzi huko jangwani, lakini hata akija anabidi afanye nini? Kitu cha ajabu sana. Yaani inabidi yeye mwenyewe aoshe nguo zake na kuosha mwili wake ndio achanganyike na watu. Hii yote ilikuwa ni kama anavyosema kwenye Waebrania, ni kutawadha na sheria za nje za kimwili ambazo zilikuwa nafanya upatanisho ambao una mipaka, limited atonement. Bado haikutosha kuondoa dhambi. Dhabihu zina uhusiano gani na utakatifu? Kila kitu. Nje na dhabihu hakuna utakaso. Na angalia hizi procedures zilivyo strict, zinakuambia jinsi Mungu alivyo mtakatifu sana. Amri hii anasema sura 29 itakuwa amri ya milele kwenu, yani maana yake itakuwa itafanyika kila mwaka katika vizazi. Katika mwezi wa saba, siku ya 10 ya mwezi, mtajitaabisha roho zenu, msifanye kazi ya namna yoyote, mzalia na mgeni akaaye kati yenu. Kwa maana siku hiyo upatanisho utafanywa kwa ajili yenu ili kuwatakasa, nanyi mtatakaswa na dhambi zenu zote mbele za Bwana. Ni sabato ya raha ya makini kwenu ninyi, nanyi mtajitaabisha roho zenu, kwa ni amri ya milele. Na kuhani atakayetiwa mafuta na kuwekwa wakfu badala ya baba yake ataufanya huo upatanisho, naye atayavaa yale mavazi ya kitani, yani yale mavazi matakatifu. Naye atafanya upatanisho kwa ajili ya patakatifu, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya hema ya kukutania na kwa ajili ya madhabahu, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya makuhani na kwa ajili ya watu wote wa kusanyiko. Na amri hii itakuwa amri ya milele kwenu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya wana wa Israeli kwa sababu ya dhambi zao zote, mara moja kila mwaka. Naye atafanya vile vile kama Bwana alivyo, naye akafanya vile vile kama Bwana alivyomwamuru Musa. Sasa hii tunaiona ikitokea huko Agano la Kale namna hii. Sababu tunasoma hii na tunataka itukae tuelewe vizuri. Tunataka kuweka msingi kwa ajili ya jinsi ilivyokuja kutimizwa. Na hutamwona Yesu ambaye ni kuhani mkuu akifanya mambo haya duniani, kwa maana ukuhani wa duniani ulimuhusu nyumba ya Haruni.
Yeye kuhani mkuu ajaye Yesu, kama tutakavyoona, Mungu akatujalia kuona kesho hiyo, anafanya huduma hii, lakini kwenye hema iliyo kubwa zaidi, isiyofanywa kwa mikono, mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumalize maandiko haya ili tuweke msingi sawa sawa. Sura 23 mstari wa 29 mpaka 32. Naomba nisomee pale Paul.
Sura ya 23 mstari.
Mstari wa 26 mpaka 32 wa Walawi.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa 7 ni siku ya upatanisho, itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtazitesa nafsi zenu, nanyi mtasongeza sadaka kwa Bwana kwa ajili ya moto. Nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo, kwa kuwa ni siku ya upatanisho, ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu. Kwa kuwa mtu awaye yeyote asiyejitesa mwenyewe siku hiyo hiyo atakatiliwa mbali na watu wake.
Angalia ilivyo serious. Mtu mpaka anakatiliwa nini? Mbali. Unajua ukifikiria watu wengine wanachukulia jambo rahisi sana, kwamba ni jambo rahisi sana kumkosea Mungu na kujiendelea tu. Hawajui gharama ilivyokuwa. Malizia.
Na mtu yeyote afanyaye kazi ya namna yoyote siku hiyo, mtu huyo nitamwangamiza atoke katika watu wake.
Nani atamwangamiza?
Mungu.
That is how serious it was. Wewe nenda kalime uone. Maliza bwana, maliza. Alafu mchungaji Martin tutatusomea Hesabu sura ya 29 mstari wa 7 mpaka 11.
Msifanye kazi ya namna yoyote, ni amri ya milele katika vizazi vyenu, katika makao yenu yote. Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya 9 ya mwezi wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni mtaishika hiyo sabato yenu.
Asante. Hesabu 29 7 11.
Tena siku ya 10 ya huo mwezi wa saba nitakuwa na kusanyiko takatifu, nanyi mtazitesa nafsi zenu, msifanye kosa, msifanye kazi yoyote ya utumishi, lakini mtamsongezea
Mtamsongezea
Bwana sadaka ya kuteketezwa kuwa harufu ya kupendeza, na ng'ombe mume mdogo mmoja na kondoo mume mmoja na wana-kondoo waume wa mwaka wa kwanza 7 watakuwa wakamilifu kwenu, pamoja na sadaka zake na
za unga.
unga mwembamba uliochanganywa na mafuta. Sehemu ya kumi tatu kwa huyo ng'ombe, na sehemu ya 12 kwa huyo kondoo, na sehemu ya 10 moja kwa kila mwana kondoo katika wale wana kondoo wote, katika wale wana kondoo 7, na mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi. Sadaka, anasema zaidi ya hayo sadaka ya dhambi ya upatanisho, na hiyo sadaka ya kuteketezwa ya siku zote, na sadaka yake ya unga au sadaka zake za vinywaji.
Asante. Hii ndivyo ilikuwa, ndio ilikuwa inafanyika kila mwaka. Kila mwaka. Na kama tutakavyoona, nataka niishie hapa kwa sababu tutakachoendelea nacho kesho, tunamaliza na kipengele cha utaratibu wa kuhani. Kwa nini ile hema ilikuwa kama ilivyokuwa?
Ujumbe wake ulikuwa nini? Alafu tukitoka hapo tutazungumza habari za dhabihu ya Kristo na ukuhani wake ulivyofanyika. Na jinsi ambavyo unajua sasa ukiangalia kilichowafanya Israeli wakakubaliwa na Bwana mwaka mzima ni hiki. Na upatanisho huu ulikuwa una expire tarehe 9 mwezi wa Tishri mwaka unaofuata una expire. Tangu hapo ni wenye dhambi kama wengine wowote, kama mataifa yote. Kesho yake lazima kufanyike nini tena? Upatanisho mwingine. Na tena huo upatanisho ukiexpire, sio tu dhambi za mwaka huu zinakumbukwa, hata zile za nyuma zilizofunikwa nazo ziko wazi mbele za Mungu. Yaani ni sawa sawa na Waamoni na wanani, tofauti tu ni ile agano walilo nalo. Na ikitokea kwa mfano Haruni au kuhani mkuu mwingine wa kizazi hicho akisema mimi nimechoka, kesho siende kufanya upatanisho, ni nini kitatokea? Anaangamiza taifa. Unajua watu wanaojiita leo makuhani hawajui maana ya kuhani ni nini. Wanasoma tu pale sana, bwana wengine wanaita mitume, wachungaji, mimi naitwa kuhani bwana. Mimi ni kuhani fulani. Ni uongo wa kupitisha. Anampatanisha nani na nani huyu kuhani? Kwa dhabihu ipi? Ukuhani mtu hajitangazii tu. Katika Agano la Kale makuhani wakuu walikuwa lazima wawe nyumba ya nani? Haruni. Eti wanatokea mngoni mmoja pale Mchaga, Mpara, anasema mimi kuhani. Yaani hata wakabila mengine ya Kiisraeli yenyewe walikuwa hawawezi. Wewe unatoka zako huko Mnyaturu unasema mimi kuhani. Kwa torati ambayo imeshatimizwa. Ujinga ni kitu kibaya sana. Unasema bila aibu mbele za ndio tatizo tulilonalo, watu hawaendi shule, hawajui neno la Mungu linasema nini, alafu wanatoka hapo wanajiita makuhani. No, no, no. Ukuhani wa Agano Jipya, kuhani mkuu wa Agano Jipya ni mmoja, Yesu Kristo. Na sisi wote wengine ni makuhani wote. Ukuhani kwenye Agano Jipya duniani sio ofisi, ni fungu la wangapi? Wote. Ninyi nyote ni ukuhani wa kifalme. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Hakusema alitoa wengine kwa makuhani. Hamna. Katika zile huduma hakuna popote huduma ofisi ya kuhani, hamna. Kuna mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu. Hizo ni zile huduma tano. Ziko zingine za masaidiano, kurehemu, kukirimu na kadhalika. Lakini katika zote umeona popote kuhani? Umeona popote? Hakuna. Tena sio hivyo tu, kama tutakavyoona ukuhani katika Agano Jipya umebadilika kabisa. Kwa nini? Kwa sababu na sheria imebadilika. Maana vinakwenda pamoja vile vitu vitatu: sheria, dhabihu na ukuhani. Kwenye Agano Jipya tuna sheria iliyo bora zaidi. Ina include ile ya zamani kwa maana ya kutimizwa na yale na zile moral laws. Yaani unajua kwenye Torati kupo na sheria, kulikuwa na makundi matatu ya sheria, utapata nafasi ya kujifunza. Lakini pamoja na sheria hiyo, ubora wa sheria ya Agano Jipya unajua ni nini? Agano la Kale sheria zilikuwa nje na mtu, zimeandikwa kwenye vibao vya mawe na kwenye vitabu, kwenye andiko. Ndio maana andiko tunasema andiko hufanya nini? Huua. Sio andiko la Biblia kama wanavyosema wengine, wanatafsiri vibaya hiyo. Pale maana yake ni Torati. Ijapokuwa yenyewe ilikusudiwa kuleta uzima, lakini imekuja iko nje na mtu. Kilicho ndani ya mtu ni dhambi, ni hali ya anguko. Lakini katika Agano Jipya maandiko anasema nitaziandika katika nia zao na katika mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio usizini, ila sitaki kufanya nini? Sio usiibe, ila ndani kabisa, kutoka ndani sitaki kumkosea Mungu wangu. Ameweka sheria. Kwa hiyo kuna vibao sasa vimeandikwa kwenye vibao vya nyama, sio vibao vya mawe. Na utukufu wake ni mkuu zaidi kuliko ule wa Agano la Kale. Lakini hiyo ni sheria. Dhabihu, ndio iliyo bora kabisa. Sio ya mbuzi na ndama kama tutakavyojifunza kesho. Ni dhabihu ya mwana wa Mungu, sio wala mwanadamu wa kawaida, mwana wa Mungu. Kiukweli ni dhabihu ya Mungu, ni damu ya Mungu, ni uhai wa Mungu ambao ni wa milele. Na ukuhani ni ukuhani Wa tofauti kabisa. Huu wa Agano Jipya hana haja ya kutoa dhabihu ya dhambi kwa ajili ya nafsi yake. Ilitupasa, maandiko anasema sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, asiye na udhaifu, aliye juu kuliko mbingu, asiye na haja ya kutoa dhabihu kwa ajili ya nafsi yake kama yule Haruni. Na unajua Haruni, ukuhani ulikuwa ukikosea ni taifa zima linapata matatizo. Lakini sasa maandiko yanasema amepata huduma, ukuhani ulivyo bora, kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora zaidi. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Ukipata picha hii yote ukaelewa sawa sawa na ukaona jinsi Mungu alivyoangalia kwenye sura ya 19 tulivyosoma, jinsi Mungu alivyosema kwa utondoti wa kina, kwa details na maelekezo, na jinsi mambo haya yalivyokuwa serious, utaona jinsi ambavyo suala la upatanisho wa mtu mwenye dhambi na Mungu mtakatifu sio swala la mchezo. Ni swala la gharama kubwa. Ni swala ambalo attention ya Mungu imekuwepo, macho ya Mungu yameangalia jambo hilo kabla ya kuumbwa misingi ulimwengu. Na hii ina mengi ya kusema. Yana mengi ya kusema kwa habari yetu. Mungu ameshughulika sana na dhamiri za watu ili ziwe cleared na madhambi na hatia. Kwa nini? Kwa sababu anakutaka awe na ushirika na wewe. Kwa sababu anakupenda, anataka kusimama mbele yake pasipokuwa na hofu, pasipokuwa na hatia. Anataka umwabudu pasipo hofu. Anataka umtumikie pasipo hofu. Anataka ujue wewe uliyeguswa na damu ya mwanae, ukisema Baba, yeye anasema mimi hapa. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Hebu tusimame tumshukuru Bwana. Tupate nafasi ya dakika mbili kumwabudu kwa sababu ya wema wake, kwa sababu ya wingi wa rehema zake, kwa sababu wokovu, unafikiri unaanza kuelewa kwa nini wale watu kule mbinguni wanasema wokovu una nani? Ni kazi ya Mungu, sio kazi yetu. Sisi ni beneficiaries, ni wafaidika na ile dhabihu. Kazi ni ya Mungu. Na hii ni mipango yake yeye, sio sisi tulioamua. Sikiliza, mtu hatengenezi namna ya kwenda kwa Mungu. Mtu hugundua, hupata ufunuo Mungu ametengeneza njia gani, alafu akaitika. Na Biblia inatufundisha jinsi, angalia jinsi ilivyokuwa strict, usingeweza kwenda njia nyingine. Imagine kwa mfano Israeli wangeamua, hapana bwana, kwa nini tuchinje mwana kondoo ng'ombe, tutachinja farasi. Usingeweza kufanya kitu chochote kingine nje na alivyofanya nini, alivyosema. Na kama tutakavyojifunza jinsi Yesu alivyo dhabihu iliyo bora, jinsi alivyo kuhani juu ya nyumba ya Mungu, utaelewa basi ni kwa nini anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. There is no any other way. Funga macho yako, mwambie Bwana asante. Asante kwa neema yako Mungu wetu. Asante kwa jinsi ambavyo wewe umeubuni wokovu, umeugharimia wenyewe. Wala si kwa sababu tulikuwa tunastahili, wala si kwa sababu tulikuwa tuna haja. Wewe ulikuwa na haja na kitu chochote, umefanya kwa mapenzi yako mwenyewe. Wokovu ni wako, ukombozi ni kazi yako, gharama yake ni yako. Lihimidiwe jina lako milele na milele. Ninakushukuru kwa mapenzi makuu uliotupenda. Ninakushukuru kwa sababu lile tatizo kubwa kabisa la kututenga na wewe, wewe umeleta suluhisho wewe mwenyewe. Nyakati zingine tunafikiri ni juhudi zetu, ni kutubu kwetu, ni kulia kwetu, ni kuungama kwetu, lakini Bwana ni kwa gharama ya dhabihu yako. Asante kwa kuwa ni wewe uliyetutafuta, ni wewe uliyetuchagua. Ninakushukuru, tunakutukuza katika jina lake Yesu.